Tonny, are you ready for this? Juu sasa hapa ni kama kuna venye naona hapa. Uko sure hujui mingi, lakini hata leo wameongea good morning nini, afternoon nini, how are you doing?
Wanaongeanga
But on 19th, sikiza, on 19th, sikiza Tonny.
Really, why you doing this? Sasa mnaambiana nini?
Siusikize.
On 19th
Unabishana bado.
Zazi alimtumia text. "Have you received the money for the clinic?
Money?
Baby, are you there?"
Money? Baby. Eh? Hebu rudia.
Yes.
Anamuita baby, are you there?
Oh.
Have you received the money for the clinic?
Ni baby huyo kwa tumbo ama ni baby? Ai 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 ai.
Hii hata kuna haja. Kuna mtu hapa anaitwa Zazi. Zazi jina yake ni nani kamili? Jina kamili nani?
Naitwa Chris.
Chris. Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, make sure umesubscribe na usikose kuacha comment hapo chini. So manze Tonny ana raise issue ingine hapa. Tonny anasema kuna venye ameanza kuona red flags. Ni kama maybe Tiana kuna venye anamchanganya kabisa. Tonny, unasema aje?
Jeff, mimi I'm not well.
Hebu songeza kiti hivi, songeza kiti hivi. Yes, sasa tuambie. You are not well, why?
I'm not well, eh? Because what's happening? Tiana ananichanganya ambapo nashindwa sana nifanye nini, na siku nyingi nimemwamini na imani imetoweka kabisa.
So kwa hivyo saizi haumtrust.
I trust hakuna kabisa, hakuna kabisa, but I can give another chance, but nitakuwa very cautious.
Okay.
Yeah.
So do you unafikiria maybe Tiana anaweza kuwa na mtu mwingine ama shida iko wapi? Are you feeling uko na hiyo feeling?
I have a feeling, but still I need a good time to prove about it, but I'm not comfortable at all.
Unajua pia mimi nimejaribu kumuuliza like, "Tiana, are you seeing someone or is there anybody anyone in the picture?" Anakataa. But pia tuko na solution. Akikubali tunaweza angalia nini simu yake. Sasa wewe pia ukuwe sure kama yenyewe mapenzi yenu iko sawa, hakuna mtu mwingine anaweza interrupt. Hivyo unaweza kuwa sawa nayo?
I wish you do that like yesterday, even not today, yesterday. You would have done that yesterday. Ingekuwa bora sana sababu ikiwa hivyo mimi I'll just have to die in this world.
Wewe Tonny. Eh? Yaani hivi.
Sasa Tiana, niko na request moja kindly. Kuna venye huu ni mpenzi wako, umetoka mbali, unaona hata amekosana na mabibi zake wote hapa because of you, and now anataka trust kutoka kwako. So ningependa tu kumpea ile hakikisho kwamba hauna mtu mwingine. So kama tunaweza angalia simu yako maybe pia naye akuwe sure na mapenzi yenu inaweza kuwa fiti. So nisaidie simu nimuonyeshe tu, tuangalie kama kunaweza kuwa na mtu mwingine ama hakuna.
Sasa story ya simu, simu yangu naitaka ya nini?
Si tunataka tu kukua huyu akue.
We peana bwana. Sasa mimi peana simu tusaidiane because mimi I'm out of my mind. If you don't do it then I don't know what I'm going to do. You just kill me.
Kwani mapenzi imeisha? Mapenzi yenu imeisha? Mmeanza kuchunguzana kwa simu?
We kweli.
Ndo nashangaa hadi.
Hey, hey.
Ndo nashangaa.
Mi nashangaa kushangaa.
Mapenzi imeenda wapi mzai?
Utanionyesha mambo mimi.
Tonny?
Na bado nilikwambia bado hii kitu mimi
Eh?
Dadi aliniambia ataniletea katoto.
Nilikwambia hivyo ndivyo tulikuwa sisi.
Oi, fanya hivi, si unisaidie tu tuone kama iko.
Si upeane.
Simu yangu huwezani na, mi simu yangu
Si upeane tu.
Si niko hapa nikishindwa
huwezani nayo.
Tonny, si unaniamini, si upeane tu, upeane tu tuangalie.
na kurudishia tu.
Wangu kampata pwanguzi, wangu kampata pwanguzi.
Wewe kwanza hata nifanye.
Eh.
Wewe peana tu simu tumalize maneno.
Je, wacha tungojee hii mambo tuende.
Baby, si unajua unanipenda na nakupenda. Si upeane tu tumalize.
Tonny anakupenda, so msaidie tu kindly.
Eh? Just give me
Naangalia tu kitu moja, nataka tu at least hii mapenzi yenu, hata mi naweza taka muendelee kabisa, si ndio Tonny?
Wewe Tiana, si upeane simu.
Wewe
Peana simu Tiana.
hebu peana tu tumalize.
Peana simu.
Mbona unakataa nayo?
Nakataa nayo sababu unajua kuna ile kitu naendeleza.
Si ulikuwa unatuonyesha venye unampenda, peana simu.
Peana simu.
Mi simu yangu huwezani nayo.
Hebu tuone, wacha tu tuone, wacha tuangalie. Tonny, umesave Tonny aje ndo ni si nini? Baby, honey ama hizo majina tamu tamu. Umemsave aje?
So Tonny.
Umemsave tu Tonny hivyo? Kwa nini hujamove?
Sio jina yake.
Yaani vile mimi nimekusave vizuri sana my honey, alafu unanisave tu katoni.
Na si ni mpenzi wako?
Tonny hata
Si ni jina yako ama si jina?
Hebu nitolee nini?
hiyo jina na vile mko niita vizuri. Eh.
Sawa sawa.
Tonny.
We,
Tonny, ulikuwa unashuku kuna mtu anapiga simu sana ama?
sikujua.
Kabisa, that is where my problem is because kama sasa ashiki simu zangu, mara simu yake kwa engaged, I wonder what is happening. Eh?
Kwani kumeenda aje? Dunia imegeuka? Tonny.
Mi hata sikujua kama kilio yangu itakuja
Hebu acha kuniuliza sasa.
Mi sitakuuliza utaele hapo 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 hapo.
kugeuka kicheko.
Na Tonny,
Sawa.
Eh.
kuna huyu mtu ameseviwa Tonny, alafu kuna mtu ameseviwa mnaitanga Zadi. Zadi ni dadi ama Zadi? Zadi ni nani, Tonny? Unamjua?
Mi hata simjui, hata simjui.
Ndaje simu ni ya nani? Simu yake siulize huyu.
Zazi ni nani? Juu huyo Zazi kama leo wameongea karibu wameongea mara sita hivi.
Surely, surely.
Hii ni call logs. Hii ni call logs.
Wanasema nini?
Acha tuangalie WhatsApp.
Wa?
Hebu nipeleke WhatsApp.
Wa? Bibi, hebu harakisha uonyeshane hizo vitu tumalize, tujue ukweli, sababu sasa umenificha sana. Hai.
Acha tu ni Google hapa Zazi, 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 Zazi.
Zari.
Tonny.
Wa?
Tonny, are you ready for this? Juu sasa hapa ni kama kuna venye naona hapa. Uko sure hujui Zazi?
Na wewe ndio ulikuwa mwalimu Tonny.
Tonny, uko sure haujui Zazi?
Sasa nitamjua aje? This is not my phone. Hmm? Nitamjua aje?
Mwenye simu.
Cause now on 19th Zazi alituma message hapa.
Message gani? Anasema nini?
Wanaongeanga mingi lakini hata leo wameongea good morning nini, afternoon nini, how are you doing? But on 19th, sikiza, on 19th,
Really? Why are you doing this? Sasa mnaambiana nini?
Si usikize.
sikiza Tonny. On 19th
Unabishana bado.
Zazi alimtumia text, "Have you received the money for the clinic?
Nani?
Baby, are you there?"
Nani? Baby. Eh? Hebu rudia.
Yes.
Anamuita baby, are you there?
Oh.
Have you received the money for the clinic?
Ni baby huyo kwa tumbo ama ni baby? Ai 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 ai.
Hii hata hakuna haja. Kuna mtu hapa anaitwa Zazi. Zazi jina yake ni nani kamili? Jina kamili ni nani?
Naitwa Chris.
Chris. So uko na mtu mwingine anaitwa, hata chukua tu simu yako. Chukua tu simu yako.
Really? Can you do that for me? Surely. Ai ai ai.
Niliwaambia nini mimi?
Lakini
Mimi
Ya hapa
wacheni ni mambo yao.
niliwaambia nini?
ni hapa hapa Tonny.
Sijui ni nani, sijui ni Chris.
Tony, nilikwambia.
Tonny, ya hapa ni hapa hapa.
Hebu ngojeni kwanza.
Hebu kwanza tuambie Chris ni nani?
Chris ni nani? Who is this Chris? Na anatoka wapi? Juu I think DP yake ni Mwafrika tu. Chris ni Mkenya?
Yeah, ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Kwa hivyo hebu kwanza niambie. Kwa hivyo Tiana mimba si ya Tonny ama?
Really? What is that?
Chris ni nani? Hebu wacha tuambie Chris ni nani.
Hebu niambie. Ai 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 ai.
Tuambie Chris ni nani?
Surely,
Mlipatana wapi?
my dear.
Wacheni tu niwaambie ukweli.
Yeah.
Tuambie tu.
Cause nimekuwa nikitafuta time niongee na wewe mam, lakini ni kama unanilengalenga,
Sauti kidogo mama kusikia.
Aje?
umeniblock lakini
Huh?
Ati?
Anasema anataka kuongelesha lakini umemblock.
Nimemblock aje? Eh, vile amekuja sasa ningefanya nini isipokuwa ni mblock? Sasa akinionyesha hizi vitu mimi nitapokea simu yake ya nini? Niliwapiga block wote.
The world is ending. The world is ending.
Chris, hebu tuambie Chris ni nani?
Really, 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 really.
Hebu wacha atuambie.
I don't know what to do.
Aha, msichana endelea.
Hebu sema.
Chris ni nani?
Okay, Chris tulipatana na yeye ile time nilikuwa Australia.
Ukiwa Australia. Na ni Mkenya?
Yeye ni Mkenya.
Okay.
Are you serious? Are you out of your mind? What was I doing with you? And again you have... Yeah.
Tulia mzee upashwe.
So Chris is the father of the kid.
Eh, yeye ndo baba mtoto.
Ah. Oh my goodness. Ay, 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 ay.
Tiana. Mbona unajaribu kunichanganya? Na kama ulijua hii mambo yote, mbona unipitishe kwa hii drama yote? Mbona unifanyie hivi Tiana? Nimekukosea wapi?
Yaani najua natazamia
Eh?
Hujakosea mahali.
mtoto alafu si wangu.
Ndio hiyo.
Nikuulize,
Wewe dadi ndo uliyataka
Oh my goodness.
hebu kwanza Tony, hebu Tony kwanza.
mwenyewe. Dadi wewe uliyataka mwenyewe.
Yeah.
Acha nikwambie tu ukweli.
Tony.
Mm. Hebu acha aseme ukweli.
Ehe. Tukianza mimi na Tonny haikuwa ni kama yani tukiwa na Tonny sasa,
Mm. Mlianza mkiwa Kenya? Mm.
My goodness.
yeye ni alianza kuniforce. I was young, so alikuwa ananiforce. Mara ya kwanza alikuwa ananiforce eh.
Alikuwa anakuforce mara ya kwanza. Mhm.
Then
Mkiwa kwa nyumba huku
tukiwa sasa
Kenya kabla uende Australia.
So ikakuja ikagrow. So mi nilikuwa nafikirianga Tonny ako na pesa.
Ati alikuwa na kuku, hebu turudi hapo.
Ulifikiria ako na pesa?
Jeff, I want to understand something.
Nilifikiria ako na pesa.
Ati Tiana umesema Tonny alikuwa na kuforce. Na ni nini au kuniambia? Mbona hukuniambia?
Sasa wewe we job nikitry kukuambia
Hata sikukuanga aje? Kila siku lazima nikuje jioni.
plus venye mlikuwa mnapendana ungeamini that time.
Kwani huko unalala nyumba moja na mama yako?
Singeamini aje?
Wewe huwezi elewa stori za kwetu.
Tiana, leo hebu ambiana ukweli, nijue ukweli wa hii maneno because this is out of
Wewe ulikuwa unalala wapi na nyumbani na mama yako?
Acha sasa nimalize, achana na maswali mwanzo.
Msichana ni wakukaa na siri na mama yake.
Wacha amalize.
Acha nimalize story sasa yangu ndio muendelee na hizo maswali zenu. So mi nilikuwa nafikirianga huyu after tumekuja hizi nini tumekaa, nimekuja nika notice kumbe huyu anaanga pesa.
Tonny hana pesa.
Hana pesa.
So wewe ulikuwa unapata pesa ya babako?
So mi nilikuwa naona huyu, nilikuwa tuna kanjia yani kutry sana waachane cause who kind of a man, my mom doesn't deserve that this kind of a man kulingana na tabia zake.
Kukula pesa zake.
So the njia tu yenye ningetumia ni hiyo, ni kule do zake. So mi venye nilikuwa huko nilikuja nikameet na Chris
Ukiwa Australia.
Australia, tukapendana.
Yes.
Mimi hata si.
Na si Tonny pia alikuwa anakuja huko. Uko sure aje mimba si ya Tonny na ni ya Chris?
Huyu Tonny last before nikuje nirudi, Tonny alikuwa amekuja 3 weeks before mimi sasa ni land huku, si ndio? Then apart from hiyo sasa 3 week alikuwa amekuja kunivisit, alikuwa amekuja 7 months ago.
Surely, surely, surely. Kumbe nimechezwa.
Alikuwa amekuja 7 months ago.
Kumbe
Hebu ngoja.
Alikuwa amekuja 7 months ago na mi ball yangu iko na 6 months.
kidogo.
Ball yako iko na 6 months. Lakini Tonny alikuja 7 months ago.
Alikuja 7 months ago plus hii time after nilikuja nikajua niko na ball. Hii time yenye alikuwa amekuja hiyo 3 weeks ago nilimwambia niko na complications, so we couldn't have.
So hamku have anything.
No, we didn't.
So Tonny anajuanga hii ball anajua ni before ile.
Yeah, before hiyo 7 months alikuwa amekuja yeye, lakini si yake ball.
Na nikuulize, mbona ukanionyesha hizi drama zote kwa
Sasa dadi, umeona? Nilikuuliza ukaniambia huyu ni bibi yako. Umeona sasa? Wewe ukayataka mwenyewe sasa.
Wewe kwanza wewe mtoto nyamaza. Hii this is a serious business, me I don't know what to do.
Hata kama mimi ni mjinga aje, kuna vitu zingine singekubali.
Si umeniambia nimuite mama?
Yeah. Oh yeah.
hata swali niko nayo.
Wewe
I don't know what.
Mbona Tiana ukanifanyia hizi drama zote huko kwa airport nini nini, na unajua kabisa kabisa mimba si yake. Na tena mbona amekuwa
sasa nikuulize,
Look at me.
akikuforce au chai hata niambia?
Sorry me, surely.
Utakosa aje communication skills?
Imagine Tiana, look at the way umenifanya nikakosana na mama yako bure bure, na mimi vile mama yako tulikuwa tunapenda. Sasa what do I do now? Where do I start? Where do I start?
mlikuwa mnampendana na unamrudi nyuma. Acha ni mam, mi I'm really sorry.
Yeah.
Naomba tu nisamehe, lakini ningejaribu hata kukuambia the story ndio ile love alikuwa anakuonyesha ungekubali ama ungeachana. So the easiest way ilikuwa ni hii yangu.
Sasa okay, make me understand kwanza. Make me understand. Ni kitu gani hiyo? Ni upendo gani hiyo yenye naweza kumuonyesha huyu ni kusahau, akupitishie kwa hiyo maneno yote ya kukuforce hata kufanya ni kubali mimi kama mama yako niseme ati hatuwezi achana sababu ya hiyo, akitesa mtoto wangu.
Unajua yeye alikuwa anani threaten, ananiambia nikisema atatuacha. Na ile life tulikuwa tunakaa singekubali tuanze tena kuteseka venye tulikuwa tunatesekanga kitambo. So that's why nikakanyagia hiyo story.
Nani alikuwa amekuambia? Nani alikuwa amekuambia sasa hivyo? Tiana, ujuengi naendanga kazi? Kwani kazi yenyewe yenye naenda kufanyia nini?
Mimi nimeongea maisha mazuri, kumbe nimecheza.
Kwani hamlalangi nyumba moja na huyo Tiana?
Yes. Na sasa ndio nauliza, mimi unaonanga nikienda kazi. Wewe hauna akili ni mpaka nikuambie venye mambo iko? Eh? Kwani nikienda kazi nilikuwa naenda kufanya mawe? Ndio useme tutateseka?
Me, I'm dead. I'm out. I'm out.
Na sasa nikuulize Tiana.
Dead. Huko.
Hapana, hata mimi sasa haina shangaa ni akili gani Tiana unatumia.
Really, really.
Mimi siku hapa.
Tiana nikuulize, Chris ako wapi?
Imagine vile
Alishakuja hiyo siku tulikuwa tukuje, by the way tulikuwa tukuje na yeye, lakini yeye akachelewa flight yake, kabidi ya change.
So amkukaa na yeye?
Hatukukam na yeye the same day, lakini after maybe 3 days, after 3 days hivi alikuja, yeye ako tu huku Kenya.
Akakuja. So as we speak now ako Kenya.
Yeye ako Kenya.
Tukimtafuta tunaweza mpata.
Tapatikana.
Na anajua yeye mwenyewe, anajua yeye ndo baba watoto ama yeye pia anajua hayuko sure?
Yeye anajua, yeye hata ajui kuna mtu kama huyu ana exist.
Yani bado narudia tu na mimi I'm out of my
Acha
Acha arudie
mind.
acha arudie.
usikie hivyo.
Utakuja tena nyumbani.
Acha arudie usikie hivyo.
Umenithreaten ukaniita guni. Sasa ndo utajua mimi ndo guni mwenyewe.
Sasa nikuulize.
Uliita mtoto wangu goon.
Ndo utajua saa hii ndo mimi mguni mwenyewe sasa.
Umesahau?
Unajua hata mimi nimechanganyikiwa.
Unanikosanisha na mama yako sasa, hata niende wapi?
Rudi, ndio hao hapo.
Ah.
Tiana.
Au,
Tiana, hivi ndivyo umeona unaweza communicate kweli?
Eh?
Kwa hiyo muda yote hata venye ulienda ungeniambia ukiwa huko?
Nimekuwa nikitry kukuambia hii story. Lakini wewe saa hii hata utakangi kuniona, utaki kusikia anything to do with me.
Kwani wewe una
Sasa siwezi
So
siri na mama yako?
taka. Sasa hivi hata venye of course nimemblock venye vitu alinionyesha pale airport mpaka hizo masiku.
Wewe una siri na mama yako? Si mnalala nyumba moja?
hatuko na yeye saa hii si nyumba moja.
Ningekosa aje kumblock kweli? Hizi vitu zote amenionyesha, ningekosa aje?
Kuna uchungu.
Lakini wakati ulienda Australia ukiwa huko, kama alikuwa anakuforce ukiwa kwa nyumba, ukiwa hapa, ni nini ilifanya mpaka uende huko?
Kuna uchungu.
Sasa sio ilikuwa plan yake juu tulikuwa sasa alikuja ka notice ni kama tutakuja kujulikana, tutakuja kujulikana.
Yaani Tony, hivi ndivyo umeniharibia mtoto. Tonny, hivi ndivyo umeniharibia mtoto mimi.
Sasa nimekuambia mtoto wapi? Hata mimba sio yangu. What do I do now? Oh, me I'm dead.
Tonny, umekuwa ukiforce mtoto wangu hivi, umenitesea mtoto hivi.
Sasa wewe ni wa nani saa hii, Tonny?
Me I knew I'm getting a baby girl.
Na unamthreaten asiseme.
Ah.
Unamthreaten asiseme.
You don't know what to do.
Na Jeff, nilikwambia hii kitu, my instincts told me like huyu mtu ni yeye amedrive huyu mtoto kwa hizi vitu. Vile tu najua Tiana. Lakini hata kama Tiana mimi sielewi. Mbona huku communicate? Mbona huku niambia?
Sasa na mimi nimekosana
Mtu ambia mama
Mbona uko na maanti
na mama.
yake.
zako? Ungeenda hata kwa anti zako ama uende hata kwa rafiki zangu
Oh.
Siwezi waambia juu nitakuwa natoa siri za, yani nitakuwa nakuanika nje.
uwaambie.
I tried to protect you.
Ushamwanika tayari.
Sijamwanika.
Okay, sasa hii sasa ndio mzuri.
Ushamwanika.
Hivi sasa ndio uliona unaweza communicate kweli?
Ushamwanika.
Sasa ona aibu yote. Nimeita nini? Nimeita mtu, nimeita Jeff akuja akave moments zetu
I wish you could have told me
Lakini si
ukitoka
Pia wewe
this thing from the
airport.
dad ona aibu.
word.
Sasa
better.
Ona aibu dad.
Sawa tu, sawa tu.
imeshageuka mpaka hizi story.
Saa hii ona hiyo aibu hata pia wewe dad.
Na hii ni better at least you can live your own a good life without this kind of a man.
Aibu yote dad kwa watu wote surely. Sasa unaambiwa mimba si yako na tuna expect mtoto.
Na wewe unaweza ishi peke yako.
Sasa una expect Tonny aishi aje?
Wachane na huyu kiangarika.
Unaweza expect aishi aje?
Mama.
Kwani alikuwa anaishi aje before akuje kwetu?
Na sasa sahii mamako amemwacha, wife wake amemwacha, wewe.
Si ako na wife hapa.
Bado kaa na yeye.
He can always go back.
Bado ni wako.
Sasa
No.
Kwangu hakuna makao yake.
umenikosanisha na mama yako, nitaenda wapi shuali? Na sasa tena unaniambia
Utaenda huku, utaenda huku.
Rudi nyumbani utanipata.
Hmm?
Arudi atanipata. Saa hii nimekuwa mkubwa atanipata nyumbani.
Si wakati ulikuwa mdogo.
Amenithreaten yote. Saa hii hata mimi niko na powers.
Kweli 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 mnataka kusema mimi nimekosea wapi?
Atanipata home.
yani you are killing me alive. Woi, woi.
Jeff, mimi hii story inanifika mwisho.
Tiana. Tiana.
Jeff,
Unajua wewe mwenyewe.
Nilikupenda. Nilikupenda. Lakini
kwa hii story yote mimi hata sielewi.
Tiana, mimi naweza pia sikiza kutoka, naweza penda kusikiza kutoka kwa Chris kama tunaweza mpata, kama tunaweza mpigia simu. At least pia na yeye tujue huyo mtoto ni wake ama ni hii game unacheza juu sasa hata sielewi.
Sasa hata Tiana mwenyewe hata uta explain aje your boyfriend kama umekuwa ukilala na baba?
sasa useme hata ulichanganyikiwa jameni, hata useme mtoto ni wangu.
Uta explainia aje?
Sasa
Yani you are not even thinking zile vitu unafanya, unaendelea tu kuharibu kila wakati. Ungeniambia hii story from the word go, from the first, very first attempt. Ungeniambia hizi vitu zingekuwa sasa unajaribia mpaka hata mwenye mimba ajue sasa unalala na babako. What is that?
Huu si baba yangu, tuanzie hapo. Huu si baba yangu.
I know he's not your father, but huyu ni mume wangu, ni mume wangu na we ni mtoto wangu.
So story ya mimi na story ya mimi na mwenye baba ya story yangu na baba mtoto, hiyo mimi nitasolve mimi mwenyewe.
Are you not thinking?
Sitaki usaidizi wa mtu yeyote.
and you repeat in front of me nikijua mtoto ni wangu. So where do I go, my dear? Where do I go? Your mom amenikataa, my wife amenikataa, na hii yote ni sababu yako because
Namba yake unaweza pata.
Unauliza utaenda wapi? Siende ukakufe. Wewe hata ni mtu unaweza kuishi kweli?
Wewe si mtu hata una life wewe.
Yaani you are raping my girl. Ulianza hata kuforce mtoto wangu kwa nyumba yangu. Uka brainwash mtoto kwa nyumba yangu. Huyu mtu Jeff anafaa kufungwa.
Mzee ako na tabia mbaya huyu.
Hivyo ndivyo utaishi.
So umesema naweza pata namba ya Chris?
Eh, namba yake utapata.
Okay.
Lakini usimwambie.